Leo hii tumepewa mtihani mgumu sana na Diamond Platnumz na jibu analijua Diamond Platnumz peke yake. Stori kubwa kabisa ambayo inaongelewa moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram ni kuhusiana na Diamond Platnumz kuposti video inayomuonesha Tiffah pamoja na Zari the Boss Lady wakicheza wimbo wa karantini wa Diamond Platnumz pamoja na timu nzima ya WCB. Wimbo umekuwa ni wimbo ambao unachezwa na watu mbalimbali, na of course ukiingia Instagram kuna video mbalimbali ambazo watu tofauti tofauti Afrika pamoja na sehemu mbalimbali za dunia wanaziposti hizo video na Diamond Platnumz anariposti. Lakini siku ya jana usiku ilikuwa special kabisa kwa sababu Diamond Platnumz aliriposti video ambayo inamuonesha Zari na Tiffah wakicheza wimbo wa karantini. Hii ilifanya mashabiki pamoja na watu mbalimbali kuwa na maswali mengi sana kuhusiana na mahusiano ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz kwa sasa hivi. Of course, watu wote tunajua kwamba Diamond na Zari hawajawa pamoja ndani ya miaka miwili na hakukuwa na mawasiliano mazuri kati yao, lakini sasa hivi inaonekana kabisa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wako vizuri. Lakini kuna tukio moja sasa ambalo Diamond Platnumz amelifanya. Hili tukio linamhusu Tanasha Donna na hili tukio linamhusu Zari the Boss Lady. Nani ameonewa na nani hajaonewa? Ili kusikiliza kwa umakini kabisa hii habari, ni vizuri hapo chini ukaminya alama ya kengele, lakini pia usisahau kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata story mbalimbali. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Basi baada ya Diamond Platnumz kumposti Zari siku ya leo, ilikuwa ni jana usiku. Leo hii pia Diamond Platnumz amefanya tukio lingine kabisa kwa Tanasha Donna, lakini hajafanya kama ambavyo alifanya kwa Zari the Boss Lady. Leo hii moja kwa moja ukiingia kwenye Insta story ya Diamond Platnumz kuna video mbalimbali kwanza ameziposti, lakini kwenye video fulani ameposti video ikimuonesha mtoto anacheza juu ya meza, na pale chini akasema nakushukuru Tanasha Donna kwa kunitumia hii hapa clip. Huo ndio ujumbe ambao Diamond Platnumz amepata kuandika kwenye hiyo video ambayo ameiposti kwenye Insta stories. Na hiyo inamaanisha kwamba Tanasha Donna moja kwa moja alimtumia Diamond Platnumz direct kabisa, kwamba huenda alimtumia kwenye Instagram au huenda alimtumia kwenye WhatsApp, akaamua kuiposti hiyo video mpaka kwenye Insta story yake na kuandika na kushukuru sana Tanasha Donna. Sasa ishu nzima hiyo imeleta mijadala miwili. Mjadala wa kwanza kabisa ni kwa nini Diamond Platnumz ameposti ile video Insta story na hajaposti kwenye posti za kawaida ambazo mara nyingi sana huwa anaposti hizo challenge. Kuna watu mbalimbali ambao wanamtumia hizo challenge na Diamond Platnumz moja kwa moja huwa anaziposti kupitia posti za kawaida, lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri, hii challenge ya mwanadada Tanasha Donna akimrekodi mtoto akicheza juu ya meza, Diamond Platnumz ameiposti kwenye Insta story, hajaiposti kwenye posti za kawaida. Hiyo ni issue ambayo kila mtu amepata kuongelea sana moja kwa moja kupitia Instagram. Kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine ameonyesha kama dharau kwa Tanasha Donna. Hayo ni maneno ya mashabiki pamoja na watu wa karibu kabisa wa Tanasha Donna. Na baada ya Diamond Platnumz kuposti hiyo video kupitia Insta story yake, watu wengi tena wakaja na mjadala wa pili. Mjadala wa pili, watu wanasema kwamba kitendo cha Tanasha Donna kumtumia Diamond Platnumz hiyo video, yani hii video inaonekana kabisa Tanasha Donna alimtumia Diamond Platnumz either kwa WhatsApp au Instagram, lakini alimtumia. Watu wengi wanasema hicho kitendo kimeonyesha dhahiri kabisa kwamba Tanasha Donna anajipendekeza kwa Diamond Platnumz, kwa sababu ingekuwa vizuri zaidi labda Tanasha Donna aweze kuposti kupitia akaunti yake na Diamond Platnumz aweze kuichukua ile video kupitia akaunti ya Tanasha Donna, lakini inaonekana kabisa Tanasha ndiye aliyekuwa wa kwanza kabisa kumtumia hiyo video moja kwa moja kupitia WhatsApp au whatever, alimtumia Diamond Platnumz. Hayo ni mambo ambayo mashabiki wanahisi kwamba kumwomba Tanasha Donna aweze kufocus kwenye muziki wake na aache kujipendekeza. Hayo ni mambo ambayo wameongelea sana mtandaoni. Lakini pia jambo au mjadala wa tatu, watu wengi sana wamekuwa wakiongea kwamba Tanasha anajiringanisha Au kujifananisha na Zari the Boss Lady, na imepelekea mashabiki wahisi kwamba Tanasha Donna anashindana na Zari the Boss Lady. Haya ni mambo ambayo wanaongelea sana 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 kupitia mtandao wa Instagram. Lakini kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya kuupload au kuweka hiyo video kwenye Insta story yake badala ya kuweka kwenye posti za kawaida, hiyo pia imeleta gumzo kubwa sana kupitia Instagram. Watu wanajiuliza mpaka sasa hivi kwamba hiyo huenda ni dharau ambayo Diamond Platnumz ameifanya. Lakini mjadala wa mwisho kabisa ni kuhusiana na je, tuelewe lipi sasa baada ya Diamond Platnumz kumposti Zari siku ya jana usiku, watu wengi tukahisi kwamba hii ni ishara njema kabisa kwamba Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady huenda wamerudiana na wameweka mambo sawa kabisa. Lakini masaa machache baadaye tunaona tena Diamond Platnumz anamposti Tanasha Donna. Hapo ndipo mtihani ulivyoanza kuwa mgumu na watu wengi tupo njia panda mpaka sasa hivi kujua kwamba Diamond Platnumz yupo wapi, yupo kwa Tanasha au yupo kwa Zari the Boss Lady. Lakini kitu ambacho kinatuaminisha sana kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady bado wako vizuri ni jambo ambalo Diamond Platnumz sasa hivi mara nyingi sana anaonyesha video mbalimbali ambazo huwa anawasiliana na watoto wa Zari kwa ukaribu kabisa, na kuna video ya jana pia ambayo ilimuonesha Diamond Platnumz anacheza na Tiffah kwa kupitia video call. Hii inamaanisha kwamba ukaribu ambao Diamond Platnumz anao na Zari the Boss Lady uko tofauti kabisa na ukaribu ambao Diamond Platnumz anao na Tanasha Donna, kwa sababu hata familia ya Diamond Platnumz inaposti sana video za watoto Diamond Platnumz ambao walizaa na Zari the Boss Lady all the way from South Africa. Hayo ndio mambo ambayo yametokea siku ya leo mtandaoni na watu wengi wanamwongelea Tanasha hivyo kwamba jambo la kwanza kabisa anajipendekeza, lakini jambo la pili ni Diamond Platnumz kutomposti kwenye posti za kawaida. Watu wanahisi kwamba amefanya dharau. Unahisi nini hapo? Moja kwa moja utaandika komenti yako na utaachia neno lako lolote kuhusiana na ishu nzima iliyotokea siku ya leo ya Diamond Platnumz kumposti Tanasha pamoja na Zari the Boss Lady ndani ya siku moja. Lakini utofauti ni kwamba Tanasha Donna amepostiwa kwenye Insta Stories na hajaonekana, lakini pia Zari the Boss Lady amepostiwa kwenye posti za kawaida. Ni gumzo kubwa sana ambalo limeweza kutokea moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Asante sana, nikushukuru. Moja kwa moja hapo chini utaandika komenti yako. Jina langu ni Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata stori zetu za kila siku. Nikushukuru na nikutakie siku njema.
Touch of Register.